You have any problem with Ali?
Actually no. No, mimi sina tatizo naye. Mi nimekwambia mi ni mtu ambaye napenda kuweka mambo sawa. Sipendi kumpoteza mtu ambaye nampenda. You understand me?
Unampenda sana.
Sana. Sana, sana, sana zaidi ya sana. And yeye anajua hilo. Ya, hata mume wangu anajua. Ya, kwa sababu kuna vitu nishai kuvifanyaga mpaka na yani vyote vili kwa sababu ya Ali. Mimi unajua naenda kwenye harusi ya Ali. Nilikuwa na mtoto wa miezi 6. Mtoto wangu alikuwa miezi 6. Nikamwacha, mtoto wangu alikuwa hatumii maziwa ya kopo, tukanunua maziwa ya kopo nikamwacha kwa bibi yake. Nikaenda mpaka Mombasa. So yani ni love, ni mapenzi, nampenda tu. Sina tatizo naye kiukweli.
Kilicho trend leo cha kwanza ilikuwa ni caption yako ukiwa umeandika kwamba hutaki kushabikia timu. Hiyo kidogo ikapokelewa na watu wanapokea wao mambo, majaji wa Insta.
Majaji.
Hivi kosa lipo wapi? Mbona kila mtu anakuja na hoja yake? Kuna mtu katajwa? Mbona mnatunga story ambazo hazipo? Jamani, nimeamua kuishi maisha yangu bila kusimama upande wa mtu yoyote. Nalo pia ni kosa. Mara eti nimekasirika kisa sijapewa tenda ya chakula. Haya, aliyowaambia jana kuna mtu alipika Serena ni nani? Chakula kilipikwa na wenye hoteli jamani, kweni na amani na pia tujifunze kukubali maamuzi ya mtu kuliko kujitungia story. Heri uulize kwanza, nimechoka tu, maneno ni mengi, sitaki kujitia stress, nahitaji kupumzisha kichwa, napitia mengi magumu, sema mimi sio mtu wa kuweka wazi mambo yangu. Sijasema namchukia mtu, nimesema sitaki timu wala kumshabikia mtu zaidi ya kushabikia kazi yangu. Kipi kilitokea kilichokufanya uandike hii? Na uliandika ukiwa katika hali gani?
If possible, naomba tusiongelee.
Tuongelee, naomba tuongelee. Kwa sababu nimeambiwa Diva please, Esha anakuja, mashabiki zako wote.
No.
Tena Juma Lokole naye huyo, jamani Juma Lokole.
Diva, you know what? Kwa sababu hata kabla sijaja hapa nilikutumia message nikakwambia please when I'm there, please tusiongelee kuhusu Ali.
Tunaongea, ndio maana nikakwambia Ali, lakini nimekwambia itakuwa very positive.
No. I'm not comfortable kwa sababu hicho kitu kimesha happen na kiko solved.
Hatutaongelea. Ndio hivyo, ndio kiko solved, yes, nimeona ameandika. Nataka tu kujua ilivyokuwa, lakini sio vibaya.
No.
Nimeona alivyoandika. Subiri kwanza Esha.
No, Diva, unajua mimi nina rights zangu na wewe una rights zako, so tusikae kama tunalumbana. Ndio yale nimesema tuheshimu nini?
Dad
Maamuzi ya mtu. Mimi nimesema no.
ya mtu. Basi ngoja nisome ya mwisho. Dada yangu ESHA BUHETI, you're my family, that's ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati. Unajua this is a media, watu wanakuwa wanauliza. Na ninataka ukae kwenye upande wa familia yangu. Samahani kama sikukutaja, lakini pia mimi ndio ninachukulia kutoka moyoni katika watu wanaonithamini. Wewe upo kwenye top 3. Na kuamini na kukupenda sana, ndio maana naweza kufunga safari nikaja mpaka kwako, ni kwa sababu wewe ni familia. Nisamee dadangu. Case closed, yes, but
Okay, what if nikisema ni kiki tulipanga mimi na yeye? Utaridhika?
yeah, mimi I'm a media, unajua mimi ni media personality, eh? Mimi very professional, nimesomea hizi, kwa hiyo nitaridhika.
Oh, no. Oh.
Kwa hiyo was it a kick?
No, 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 no. Mimi sio mtu wa kiki, but please Diva, if possible, please. Tusiongelee issue kwa sababu kilichopita kimepita. Ya, sitaki tu ya tu, yani kila interview nikienda Ali, Ali, Ali. Mimi nitabaki kama dada yake. Dada yake means kwamba tayari nitakuwa ni mshauri wake na kitu changu bwana, mdogo wangu, unaonaje jioni hivi, kwa nini tusiwe tunapanga meza barabara fulani tuuze chapati, maini, nini na nini? Jiwekeze, sio mziki tu. So nataka yani sitaki kuongelea yani chochote zaidi hapo.
Zaidi ya biashara au kazi. Na unahisi kazi ya kupanga chapati na kuuza maini mitaani inaweza ikamfaa Alikiba?
Yeah. Unajua Diva, mimi professional yangu nimesomea cabin crew.
Oh.
Yeah, mimi nilikuwa nasafiri na ndege.
Nice, umeona sasa unaongea.
Yes, lakini nilikuwa natamani kuwa mtangazaji kama wewe.
Nice, karibu kwenye utangazaji.
Sema tu nilivyokuja Dar es Salaam, mamangu akaja akafariki wakati mimi niko form 4.
Ah, pole.
Kwa hiyo nikawa sina mtu wa kuishi naye. Na huyu mamangu mdogo tulipotezana kabisa.
Pole.
So katika hangaika hangaika nikajikuta naingia kwenye mambo ya ndege. Nimesomea, Nimefanya kazi, nimesafiri nayo, but angalia nimeangukia wapi.
Kwenye chakula.
Nikaja nikaingia kwenye sanaa. Sanaa ikaja ikazaa chakula.
Sanaa and then chakula.
So you never know. Umeelewa vizuri? You never know.
Kweli.
Labda kupitia haya, you never know, labda naye anaweza kawa na mgahawa mkubwa, labda kuna kitu tu Mungu amekitengeneza tu, yani kutokea misunderstanding, mara pap tumeweka deal la chakula mezani, imepita imepita dadake, haya wewe utaenda na huyu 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 hivyo.
You never know.
Anything can happen.
Lovey Dovey.